Msikilizaji wa Divine FM 93.3, Bwana Yesu asifiwe, shalom. Nikukaribishe uweze kujifunza kupitia kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, ili uweze kupata maarifa juu ya neno la Mungu ambalo litakuweka kwenye mstari ulionyooka na kukufanya kubadilika, kukufanya kuwa wa kipekee, tofauti na vile ambavyo umezoea, tofauti na vile ambavyo umekuwa ukiishi kwa kufuata taratibu za kidunia, tofauti na vile ambavyo umezoea kwa kuabudu miungu, na hatimaye unageuka na kumwamini Mungu Baba aliye hai, ambaye yeye anakufanya kuwa mpya na wa kipekee. Umekuwa ukifuatilia mambo yapi hasa? Au wewe umekuwa ni mtu ambaye unajifunza vitu gani hasa? Umeegemea upande gani? Unasikiliza taarifa zipi? Unasikiliza mafundisho yapi? Unajifunza nini asubuhi hadi jioni? Ni vyema zaidi ukaanza siku yako njema kwa kusikiliza mafundisho ambayo yanakuwa ni mwanga kwako kupitia kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu. Maana yale utakayoyasikia yatakujenga, yale utakayoyasikia yatakuimarisha, yale utakayoyasikia yatakupa uhai, yatakupa uzima, yatakupa furaha, yatakupa amani, yatabadilisha hata mfumo wa maisha yako. Asubuhi hii ya leo utakwenda kujifunza juu ya somo linalosema nia gani ulionayo ndani ya moyo wako. Hilo ndilo somo ambalo litakwenda kufundishwa na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi. Nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa ukifuatilia mafundisho haya na umekuwa ukishiriki na sisi kwa kutuma ujumbe wako mfupi, na leo pia una nafasi ya kuwa nasi kwa kutumia namba 0767 862775 au 0688 105435. Tumia namba hizo kilenga kile ambacho kitakuwa kimefundishwa. Nia gani ulionayo ndani ya moyo wako? Mimi naitwa Tekla Elias. Kuwa nasi hadi mida ya saa 4 kamili za asubuhi. Nipo hapa studio na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi. Shalom.
Shalom, shalom.
Karibu.
Asante. Kwanza napenda kumshukuru Mungu ambaye ameweza kutupa uhai tena na ametukirimia afya na uzima na tena ametufufua. Unajua kulala ni kama nusu ya kufa. Unapoamka umshukuru Mungu kwa sababu amekupa uhai tena. Kuna mambo mengi yanayofanyika katika ulimwengu wa roho, Mungu anatuepusha nayo, ambayo inakuwa kinyume na maisha yetu. Basi twende tukamshukuru Mungu. Bwana wa majeshi, uliyeko, utakayekuweko milele yote, unayeishi na kutawala mbinguni na duniani, wewe uliye mwema na mwaminifu siku zote, wewe usiyekuwa na hila wala uovu, hujawahi kusema uongo wala kudanganya wala kudanganyika. Wewe ni Mungu wa kweli na neno lako ni kweli, tena ni amin, tena ni ndio. Na ndio maana tunajifunza neno lako ili tupate ufahamu asubuhi, mchana na usiku. Hujatuacha wala kutupungukia katika neno lako. Neno lako ndio linatufanya tupate kuishi. Neno lako ndio linatufanya tupate uzima katika roho zetu na miili yetu. Umeweza kutuponya na hatari mbalimbali, umeweza kutuponya na majanga mbalimbali, umeweza kutuponya na tauni, umeweza kuiponya Tanzania kutokana na majanga mbalimbali yaliyoko duniani. Umetuponya na hila za shetani, umetuponya na hila za ibilisi na mbinu zote za yule mwovu, na nguvu zote zimeshindwa kwa sababu Mungu uko pamoja nasi. Na kwa kuwa umeahidi kutotupungukia wala kutuacha kabisa, hujatuacha wala kutupungukia. Ndio maana unaitwa Mungu mwenye enzi, unayetawala mbinguni na duniani. Tena wewe ni wa milele usiyekuwa na mwanzo wala mwisho.
Wewe ni Alfa na Omega, unafanya ulitakalo, unatenda ulitendalo, na ulitakalo unalitenda, na hakuna awezaye kukuhoji wala kukuuliza. Huna mshauri wala una baraza la mawaziri. Wewe ni Mungu uliyeketi kwenye kiti chako cha enzi, unatawala mataifa kwa fimbo ya enzi yako, na enzi yako inatangaza utukufu wako. Tazama viumbe vyote ulivyoviumba, hakuna kinachoweza kulinganishwa na wewe. Watu wengi wamejaribu kukulinganisha na mito, wengine wamekulinganisha na milima, wengine wamekulinganisha na bahari, wengine wamekulinganisha na wanadamu, lakini Mungu hufananishwi. Unatenda kile ukitakacho, unatenda na unafanya mambo makubwa ambayo wanadamu hawawezi kufanya. Unatoa baraka kwa watu wako, unafariji watu wako walioumizwa, unafariji waliofiwa. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya uwepo wako asubuhi ya leo, nakushukuru kwa ajili ya utukufu wako asubuhi ya leo. Nakushukuru Mungu kwa kunipa tena kibali kingine ili niweze kutangaza sifa zako na wema wako na uaminifu wako na wingi wa rehema zako katika maisha yangu. Baba, ninajiweka wakfu mikononi mwako, ukanitumie sawa sana mapenzi yako. Mimi nikiwa kiumbe dhaifu, ninahitaji kutiwa nguvu na Mungu, ninahitaji msamaha katika mambo yote, mawazo, maneno, yale niliyoyawaza, yale niliyonena, yale niliyasikia, hata watu wako ambao wananisikiliza. Bwana ukawarehemu na Bwana ukawahurumie na kuwasamehe juu ya dhambi na maovu na maneno na mawazo. Baba, ninaomba ututakase asubuhi ya leo. Ni katika jina la Yesu ninaomba, amina. Basi tunaenda kujifunza. Tulipokuwa tumemaliza lile somo la roho, nafsi na mwili, kuna jambo nililizungumzia ambalo liko ndani ya nia, ndani ya nafsi, linaitwa nia. Na leo tunaenda kuiona nia gani ulionayo ndani ya moyo wako, ili ujue ni kitu gani kinachokuongoza. Uwe umeokoka ama hujaokoka, lakini hasa ninazungumzia wale ambao wanasema wameokoka au Wakristo. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5. Lakini nafikiri tungeanzia mistari ya mbele ili tuweze kujua kwa nini Mtume Paulo alikuwa akiliandikia kanisa la Filipi juu ya kuwa na nia hiyo hiyo ndani yao. Anzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wafilipi sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa kwanza. Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yote na rehema. Mstari wa 2, ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Mstari wa 3, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amheshimu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Mstari wa 4, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Mstari wa 5, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Tumeanza kuona nia ndani ya mioyo sasa. Wafilipi inasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu. Lakini Mtume Paulo anaanza kuelezea ili tuone nia gani inasababishwa na nini ili iweze kuwa kama ya Kristo. Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, Ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho mmoja, mkinia mamoja. Unaona, kunia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amuhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Mungu anawatazamia wale walioitwa kwa jina la Kristo kumwakilisha katika wazo, neno na tendo. Kwa hivyo wewe kama ni Mkristo, Mungu anakutazamia uweze kumwakilisha katika wazo, katika neno na tendo. Inatupasa mawazo yetu yawe safi na maneno yetu na matendo yetu yawe bora, yenye kujenga, yawavute wengine karibu zaidi na Bwana Yesu. Utakuta mtu ni Mkristo akianza kutapika maneno, huwezi kuamini hata siku moja aliwahi kulikiri jina la Yesu. Haijuzu hata wengine waliwahi kuwa watumishi, lakini leo kwa sababu wamepwaya, wameliacha imani, wameanza kuishi maisha wanayoyataka sasa kama watu waliokataliwa. Kwa hivyo Mungu anakutazamia wewe uweze kumwakilisha katika mawazo yako, maneno yako na matendo yako, ili yaweze kuwa safi mbele za wale wanayoyasikia. Tunahitaji kutoa maneno safi na kuwa na matendo safi mbele za watu, kwa sababu watu wanahitaji kuona kielelezo ambacho tumekipokea kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyekuwa kielelezo cha uungu wake na maisha yake ya kuokoa watu hapa duniani. Na hapa lengo la Mungu kutaka sisi tuwe na nia ya Kristo ili tumwakilishe kuwaleta watu wengine kwa Kristo, badala ya kuwafukuza, badala ya kuwatawanya, badala ya kuwatenga. Kwa hiyo nia gani ulionayo ndani ya moyo wako? Kama ni nia ya Kristo, maneno yako yatakuwa bora, yenye kujenga, yenye kuimarisha, yenye kutumainisha, yenye kuleta faraja, ili yawavute waweze kuona tofauti kati ya imani zingine na imani ya Ukristo. Katika maisha ya Mkristo wa kweli hakuna neno linaitwa ubinafsi. Maana ya ubinafsi ni mtu kujihesabia mambo yake mwenyewe, na ndio maana tuliposoma hapa, tukirudi kwenye ile mistari mingine, Mtume Paulo anasema hivi: msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na muhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kwa hiyo tunaona hapa katika maisha ya wokovu ambayo tunaitwa Wakristo, wanafunzi wa Yesu, hatupashwe kujihesabia ubinafsi au kuwa wanaotengana na watu wenzao au ndugu zao katika kila jambo. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali ayaangalie mambo ya wenzake au ya wengine. Na hapa sasa ndio tumekamatwa na watu wote wanaojiita Wakristo, ndio tunaweza tukapima Ukristo wetu.
Unaakisi nini? Unaakisi mambo ya kiungu au unaakisi dunia? Dunia imejaa dhuluma, imejaa matengano, magomvi, na kuzuliana, uzushi, uongo, vita. Kuna watu wanapenda vita wakati hawaviwezi. Nafsi inaweza kuwa imekufa kama maisha yako yatakuwa yamejaa ubinafsi. Katika kipindi kile cha huduma ya Yesu hapakuwepo na ubinafsi katika maisha ya Kristo aliyoyaishi hapa duniani. Yaani Kristo aliishi maisha ambayo huwezi kuona doa wala hila wala kasoro, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa watu, aliwatumikia wote bila kujali dini zao, kabila zao, na aliweza kuleta kila ambacho alitumwa hapa duniani bila uchoyo wala ubinafsi. Yesu alikuwa katika asili yetu ya mwili. Ndio maana Biblia inasema alivaa mwili akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu Baba. Alikuja kwake na wale walio wake walimkataa. Ukienda ule mstari wa 12 Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 asema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hivyo tulipozaliwa kwa mara ya pili, maana yake tunafananishwa na Kristo. Maisha aliyoyaishi na huduma yake aliyoifanya ya kuwakomboa watu waliokuwa mashimoni, waliokuwa magerezani, maskini wakasikia habari njema na wanyenyekevu pia, na wale wote waliokuwa wamekandamizwa au wametekwa, ili atangaze uhuru wao na kutoka katika minyororo ya utumwa wa dhambi. Kwa hiyo tunamuona Yesu alijitoa muhanga ili afe kwa ajili yako. Kwa hiyo hakuwa na ubinafsi ndani yake, pamoja na kuwa alikuwa na asili ya kwetu ya mwili, ambao huo mwili haukuumbwa kama sisi, lakini ulikuwa ni mwili uliokuwa umembeba Mungu kwa ajili ya kuja kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu. Tunamuona Yesu aliishi maisha yaliyotolewa wakfu, alihudumia wengine. Wewe una nia gani ya iliyoko ndani ya moyo wako ya kujitoa wakfu kwa ajili ya kuhudumia wengine, au ni ubinafsi uliokujaa? Na hapa nazungumzia ubinafsi kwa sababu tumeona tangu Tanzania imeasisiwa tumekuwepo na viongozi wengi ambao waliweza kusaidiana kuleta uhuru, na kuna wengine ambao waliweza kuendeleza yale ambayo watangulizi au waasisi wa taifa letu walianzisha. Lakini mambo mengi ambayo waasisi walianzisha yalikufa mikononi mwa Watanzania hawa hawa ambao walikuwa wamejaa ubinafsi. Viwanda vingi ambavyo viliasisiwa miaka ile ya uhuru viliuzwa, mashamba yaliuzwa, kila kitu kikauzwa kwa sababu ya ubinafsi. Nataka nikuambie, hata leo ukijaza mali zote zikakaa kwako, hata kama ulimwengu wote utautawala au utaumiliki, bado utakufa tu na vitu vyote vitabaki. Kwa hiyo tunamuona Yesu hakuwa na vya kwake, alikuwa yeye ni mtumishi wa wote, aliyejitoa wakfu kwa ajili ya kuwahudumia wote bila kuangalia kumiliki mali zake au kumiliki vya kwake. Tunaona katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 48.
Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 48. Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Tunakamilishwa na nini? Ile nia iliyoko ndani ya moyo ifanane na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo.
Ndio tunaweza tukakamilishwa katika nia. Kama Kristo alikuwa na nia ya kuukomboa ulimwengu, kuufanya ulimwengu umjue Mungu aliye hai. Leo dunia inahangaika, haijui Mungu yuko wapi. Yaani kila mtu amejitengenezea Mungu wake na maono yake kuwataabisha watu juu ya Mungu. Na wengine wameweka sheria ngumu ili waweze kumjua Mungu yuko wapi. Wengine wametengeneza vitu mbalimbali wakionyesha kama mifano, lakini Mungu amekataza kwamba tusifanye chochote kinachofanana mbinguni au duniani, kiwe cha ndege au cha mwanadamu au mnyama yeyote. Nia inamsukuma mwanadamu katika hali ya ubinafsi, na kwa sababu watu wengi wamepofushwa akili zao, mioyo yao imetiwa giza, kwa hiyo watu wengi wanahangaika. Na katika kipindi hiki cha kwa lazima, naita kwa lazima kwa sababu unamlazimisha mtu hajui matokeo ya kile anachokifunga. Na tunaona nia gani iliyoko ndani yako, ndani ya moyo wako, katika yale unayoyafanya. Ni ubinafsi tu, ni kukusanya mali tu, ni kukusanya fedha tu. Katika lugha ya Kiingereza inasema hivi, what is your motive behind? Motive ndiyo inayokupelekea au msukumo wa nia iliyoko ndani katika kuyafanya yale unayoyafanya. Labda nikuulize, kwa nini unafanya biashara? Kwa nini unalima? Kwa nini unafanya vitu vingine? Kwa nini? Chochote kile unachokifanya lazima kuwepo na msukumo wa nia iliyoko ndani. Bwana Yesu anasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Hili ndio agizo la Mungu kwetu ambalo anatuagiza hali ya ukamilifu. Hatujikamilishi kwa sababu ya kufunga sana au kwa sababu tunajifanya kuwa watakatifu, wala sisi kujiona sisi ni bora zaidi ya wengine, au dini au dhehebu letu kwamba ni kubwa zaidi, au sisi ni watakatifu zaidi, kwa sababu tunavaa majoho meupe, tunatembea tukiwa tumefunga mikono, tunaongea polepole, tunasali tukiwa tumepiga magoti. La hasha, hivyo vyote wanadamu wanahangaika. Nilikuwa ninaangalia watu wanavyohangaika na mwili wa marehemu. Marehemu anapofariki, wanadamu wanaobaki duniani, marehemu amefariki sasa. Tunamuita marehemu kwa sababu yule mtu ameondoka, limebaki limwili. Utakuta ndugu na jamaa wanahangaika, wanafanya vituko, wanamwambia huyo marehemu, wanamvalisha suti, wanamfunika na blanketi, wanafanya vitu, wakati mwili hauna habari yoyote. Wanadamu tunaokaa juu ya nchi tuna vituko vingi. Unakuta mtu mwingine amesoma. Sasa niwaulize, mashada mnayoyaweka juu ya kaburi yana faida gani? Je, marehemu anajua kwamba mmemwekea maua? Vitu vingi tunavyovifanya marehemu anakuwa hajui. Wenzetu wa dini ya Kiislamu, mtu anapofariki hana chake tena, ustiliwa akiwa uchi, hivyo hivyo kama Biblia inavyosema. Anasema ulikuja uchi, utarudi uchi. Lakini leo sisi tunavika mili, tunapamba vitu vingi, tunakuwa na ibada ndefu, tuna mambo mengi. Hizo nia zinasukumwa kutoka wapi? Mungu atusaidie. Kwa hiyo mwanadamu ametumwa na Mungu kuwa mkamilifu, sio kufanya vituko. Tunapoteza fedha nyingi kwa ajili ya mwili, na tukidhani kwamba tunamkirimu, na tunapomuhifadhi au tunapomstiri haimaanishi kwamba tuonyeshe vituko na tuonyeshe kwamba tulikuwa tunampenda sana. Kuna watu wengine wanalia mpaka wanazimia, lakini sio kweli, sio kweli. Na hili ndio kwamba ili tupate kulitii neno hilo, Mungu alimtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo aje duniani Kuishi maisha yaliyo makamilifu au maisha kamili badala yetu. Kwa hiyo wewe huwezi kuyaishi maisha ambayo wewe unayataka wewe, ni lazima uyaishi maisha ambayo Kristo aliyakamilisha. Ndiyo maana ya kuwa na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Mbele zetu tunacho kielelezo chake ambacho tumepewa, nguvu ambayo kwa hiyo aliishi maisha haya. Kwa hiyo huwezi ukasema mimi ni kwa sababu ninafunga sana, ninaomba sana, ninafanya nahubiri sana, mimi nafanya hivi hivi, ndio maana Mungu ameweza kunikirimia hiki, Mungu ameweza kunipa uhai, Mungu ameweza kunipa uzima kwa sababu mimi. Katika Ukristo hakuna umimi, hakuna ubinafsi, wala hakuna maisha ya kujipendeza mwenyewe. Ni lazima tuwapendeze watu wote. Kwa hiyo tunaona hapa kielelezo chetu ambacho tumepewa ni nguvu ambayo kwa hiyo Kristo aliweza kuyaishi maisha haya tunayoyaishi. Kwa hiyo sisi tumekwisha shindiwa, sisi tumekwisha kamilishwa, sisi tumekwisha kubaliwa. Kwa hiyo hatuishi maisha yetu wenyewe. Na hata ukisoma kile kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo huyu Kristo ambaye alikuwa amekamilika katika uungu wake, ubinadamu wake, alikuja kutukamilisha sisi ili tuweze kuishi maisha kamili ya utakatifu ambayo yeye amejitoa mwenyewe, ili tusihangaike wala tusijitaabishe. Kuna wengine wana imani za kutembea bila kuvaa viatu. Yaani anasema anajitesa kwa ajili ya Kristo. Kuna mtu mmoja simtaji, mwanzilishi wa Protestanti, wakati alipokuwa anaasi alikuwa kwenye convent yao walipokuwa anakaa wale watawa, yeye alikuwa amechagua kukanyagwa na wale watawa wote waliokuwa wanaishi kwenye hiyo convent. Kwa hiyo kila wanapoamka asubuhi lazima wapite mgongoni kwake wamkanyage. Lakini Mungu alimtoa hapo akamwambia hawezi kumuona Mungu kwa kujitesa, kwa sababu Kristo mwenyewe alikwisha teseka kwa ajili yake. Ndiyo maana aliasi yale mafundisho ya upagani ambayo yalikuwa yameingizwa ndani ya kanisa lake. Kwa hivyo vitu vingi ambavyo tunaviona ni upagani ambao umetembea, na wakati mwingine tunaweza tukafikiri ndio Ukristo, pengine ndio maisha ya uchaji ya utakatifu. Tunamuona Yesu anatuelezea katika njia aliyoweza kuipitia, na hakuna mtu anayeweza kujitesa kama Kristo ili aweze kuukomboa ulimwengu wake. Sisi tumepewa neno tulihubiri bila kuongeza wala kupunguza, ili watu waweze kumjia Kristo, na si kwa sababu ya kufunga sana. Kuna watu wako kwenye mfungo sasa hivi wanajitesa. Mimi naitaga kwa lazima, kwa sababu unamlazimisha mtu ili afunge, sijui ili kwa ajili ya toba. Toba sio mambo ya kujifanya. Toba inatoka moyoni, si kwa matendo ya sheria wala si kwa matendo ya mwili. Ni kitu kilichoko ndani. Moyo unaugua kwa ajili ya maisha yako yasiyofaa, ili Mungu aweze kukubali, kwa sababu yuko aliyekufia au aliyeteseka kwa ajili ya maisha yako. Tusome Injili ya Mathayo sura 16 mstari wa 24.
Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 24. Neno linasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate.
Haleluya.
Mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, deny himself, ndani yake, kwenye moyo wake, kwenye dhamiri yake ambako kuna nia, ajitwike msalaba wake anifuate. Nilienda Kenya mwaka 82, nilikuta vituko kweli. Kwa mara ya kwanza nilikuta watu wamevaa majoho, makanzu meupe na vitambaa vya kijani. Kila mtu ana msalaba. Sasa hayo magari mpaka uje uingie na msalaba ndugu. Kila mtu amebeba msalaba mrefu unaolingana na kichwa chake. Wanaingia ndani ya gari, kila mtu ana fimbo ya msalaba, kila mtu barabarani ana fimbo. Nikasema hivi kweli kila mtu atabeba msalaba kweli? Si utakuja kumuumiza mwenzako hata kumchoma macho. Yesu msalaba aliyosema sio yale mambao, sio mbao wala sio miti. Mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe. Kujikana maana yake ni kuacha vile vyako ufanye vile vya kwake Yesu, vile alivyoagiza au maisha aliyoyaishi. Kujikana ni kuacha vile vya kwako, unamtumikia Kristo ili uwalete watu wengine kwake. Anaposema jitwike msalaba wake unifuate au tumfuate, haina maana kubeba miti ya mbao au kubandika miti. Nilikuwa nawaza kwa nini watu wanaweka misalaba kwenye makaburi. Wanasema ndiyo kumtambulisha kwamba alikuwa ni Mkristo. Baada ya muda ule msalaba unaliwa na mchwa, na jina lake linaliwa, na tarehe za kuzaliwa zinaliwa, na siku ya kufa inaliwa. Lakini ukikuta mtu anazikwa bila kuwekwa msalaba, wanaanza kusema huyu hakuwa Mkristo. Kwani Ukristo ni msalaba? Ukristo ni maisha ambayo Kristo aliyaishi. Wewe ulishiriki vipi kuwaleta watu kwa Yesu? Uliwaokoa watu wangapi? Uliokoa nafsi za watu ngapi? Roho za watu ngapi? Sisi haitupasi kumuiga mwanadamu yeyote, wala hatujapewa kibali cha kujifananisha na mwanadamu, wala kumtumainia, wala kumtegemea, wala kumuiga. Watu wengi wanaiga maisha ya wanadamu au mwanadamu yeyote. Hakuna binadamu aliye na hekima kiasi cha kuwa kielelezo cha kuiga. Waweza kushika mafundisho, lakini huwezi kuiga maisha ya mtu, kwa sababu mwanadamu hawezi kuwa kielelezo cha kuigwa kama Yesu. Inatupasa kumtazama mwana wa Adamu, yaani Kristo Yesu, ambaye ni mkamilifu katika haki na utakatifu. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni wa tofauti na alitufundisha maisha ya utakatifu na ukamilifu, kwamba hatuwezi kujiishia wenyewe, anayeishi ni yeye ndani yetu ili kutukamilisha katika mapungufu na udhaifu tulionao. Yeye ndiye mwasisi na mtimilishaji au muhitimishaji wa imani yetu. Hakuna imani ya madhehebu au ya mtu, ni imani ya Kristo ambaye yeye ndiyo mwasisi na muhitimishaji wa imani yetu. Imani yetu sio Ukristo. Nataka nikwambie sasa, yeye alikuwa ni kielelezo chetu. Maana watu wengine wanaweza kusema imani ya Ukristo, lakini nataka nikwambie Yesu alikuwa kielelezo chetu. Kiwango cha namna ya maisha yake inatupasa tukifikie katika kuishi kwetu. Hiyo ndiyo imani ambayo yeye aliianzisha, sio Ukristo kama jina.
Waliitwa Wakristo. Naweza baadaye nitakwambia ni wapi ambako tulianza kuitwa Wakristo. Ni pale ambapo waliitwa wanafunzi wa Yesu, yani Wakristo waliofuata mafundisho yake wakaitwa Wakristo kule Antiokia. Kwa hiyo tunaona Yesu akiwa kielelezo, akiwa mwasisi na muhitimishaji wa imani, wa yale aliyoyaishi, yale aliyoyatenda. Tabia yake ndio kielelezo kwetu, au ndio kielelezo chetu. Tabia na maisha yake aliyoyaishi, ambayo hayakuwa na hila wala uongo wala ubinafsi wala choyo. Hakuwa ni mtu anayekusanya vitu vingi. Hakupenda kujikusanyia utajiri mwingi, bali alitoa utajiri kwa watu. Aliwatajirisha watu, aliwaponya watu, aliwafufua watu na roho zao. Katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza.
Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Endelea mpaka mstari wa 11.
Mstari wa pili. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili. Mstari wa 4. Ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi, tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo ni wake, huyo si wake. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Mstari wa 11. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Haleluya. Basi rudi kile kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11, sio Yuda. Mstari wa 11 hadi 14. Alafu baadaye tutaendelea sasa. Tito sura ya 2 mstari wa 11
Tito sura ya 2 mstari wa 11. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
mpaka mstari wa 14.
Mstari wa 12, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Mstari wa 14, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Haleluya. Kwa hiyo tunaona ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu Ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Tunapofanya jambo lolote, mara nyingi huwa tunasukumwa na nia fulani iliyoko ndani ya mioyo. Kwa mfano, mtu anaweza kumpatia mtu mwingine fedha ili kumsaidia katika mahitaji yake. Mwingine kujionyesha mbele za watu kwamba yeye ni mwema. Mwingine aweza kuja kumuomba mtu jambo fulani akitarajia, maanake anakupa ili kesho ili uje umpe kitu. Na hii ndiyo maisha yetu ambayo tunayaishi, nipe nikupe, au unawekeza kwa ajili ya kitu fulani. Tusome Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 23.
Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 23. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Haleluya. Tunamuona Yesu anamwambia huyu mwanamke Msamaria, maana alikuwa anataabika sana, hajui kile alichokuwa anakiamini, na wako watu wengi ambao hawajui kile wanachokiamini. Yesu anamwambia tunaamini au tunaabudu kile tukijuacho, maana wokovu waanza kwa Wayahudi au kuanza kwa Warumi. Mungu ni roho, na wale wamwabudu halisi imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Kwa hiyo nia ya ndani ya moyo wako ni kumtafuta Mungu wa kweli na kumwabudu Mungu wa kweli katika nia safi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, na hao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kimsingi tunamuona Bwana Yesu anaongelea kuhusu nia inayotakiwa kuwepo ndani ya moyo wa mtu, au ndani ya moyo wa muombaji, ndani ya mtoa sadaka, ndani ya yule anayemsaidia maskini, ndani ya yule anayeimba. Nia ya ndani. Yule anayeabudu kwa kweli au katika kweli ni mtu anayeabudu kwa nia safi na inayokubalika mbele za Mungu, sio maigizo. Lakini pia Bwana Yesu analenga kuonyesha kuwa kuna watu wenye nia mbili. Kuna wale wanaomwabudu Mungu katika mwili wa uongo na uongo, yani kwa nia mbaya. Wamo makanisani lakini wana nia mbaya, tunawajua, ila watu tunawaangalia tu. Na wapo wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, yani kwa nia nzuri, si kwa sababu ya kujionyesha. Kuna mtu mmoja jana alinitumia message, kwa nini mtu anasimama kutoa ushuhuda wa mafanikio? Kwa nini asitoe shukurani tu akaondoka akasema namshukuru Mungu amenibariki basi? Lakini unaanza kusifu jinsi ambavyo umepata mtaji mkubwa, mabiashara yako yamekuwa makubwa mara ngapi, lakini sadaka unayotoa hata asilimia 00.1 haifiki. Ile nia ya ndani inayokusukuma kuomba au kulia mbele za Mungu au kulalama mbele za Mungu ndio inayoamua kama hicho unachokifanya kinaweza kukubalika mbele za Mungu au kiweze kuonekana ni kelele tu. Tofauti na sisi wanadamu ambao wakati mwingine hatuwezi kujua nia ya mtu anayetujia. Kwa mfano, tunapata watu wengi. Kuna watu wananipigia simu, nataka uniombee, nitakuja kanisani kwako uniombee, lakini hatuwezi kujua nia zao zikoje. Na ndio maana tumehudumia watu wengi, waliokaa kwa Yesu ni wachache, lakini hao wanakuja na nia ya kuponywa tu. Mungu anauona moyo wa mtu wazi kabisa, pamoja na nia iliyomo ndani yake. Wewe njoo kwa sababu unataka kuombewa. Mungu anaijua nia yako na moyo wako.
Wewe njoo kwa sababu unataka kuolewa au kuoa au kupata mtaji. Ukishapata mtaji unayeya. Kuna watu walikuja kuponywa kisukari, wamo mtaani humo, walipona kisukari, lakini hawaji hata kwenye ibada na wala habari za Mungu hawana. Biblia inasema Zaburi ya 44 mstari wa 21,
Zaburi 44 mstari wa 21. Je, Mungu hatalichunguza neno hilo? Maana ndiye azijuaye siri za moyo.
maana ndiye azijuae siri za moyo. Kwa hiyo Mungu anaona nia iliyoko ndani yako katika yale mambo unayoyafanya au unayowatendea watu. Je, ni kweli una nia njema au kuna kitu kimejificha? Watu wengi wana hila. Watu wengi wana nia mbili. Nia mbaya ndizo zimebeba nafasi ya kwanza. E Bwana, umenichunguza na kunijua. Hiyo ni Zaburi 139. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu, umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote, maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa Bwana. Unaona, Bwana anachunguza na kujua kilichoko ndani ya nia ya moyo. Yeye anajua kuketi kwako na kuondoka kwako, analifahamu wazo lako tokea mbali. Anajua kile unachokikusudia. Wazo, ile nia ni kusudi la moyo lililoko ndani ya moyo kutenda. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote, maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa Bwana. Kwa hiyo Mungu anayajua mawazo yako ya ujazayo moyo wako na ulimi wako utakayoyanena, kwa sababu Mungu amekwisha yajua. Soma Mithali sura ya 20 mstari wa 27. Mithali sura ya 20 mstari wa 27.
Mithali sura ya 20 mstari wa 27. Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, hupeleleza yote yaliyomo ndani yake.
Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, upeleleza yote yaliyomo ndani yake. Kwa hiyo leo lazima uanze kuangalia tabia, mwenendo wako na maisha yako na jinsi ambavyo umejiambatanisha na Yesu. Maana yake Yesu analijua wazo lako, anajua tabia yako na mwenendo wako. Katika Yeremia sura 17 mstari wa 10 anasema, mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya moyo wake. Kwa nini ameanza hivi? Ule mstari wa 9 anasema, moyo wa mtu huwa mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Ndio maana anasema, mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, viuno viko ndani ya moyo, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda yake, matunda ya matendo yake. Bwana anajali sana sana nia zetu za moyoni katika kila jambo tunalolifanya kati yetu na yeye. Mungu anaangalia ni kitu gani unachokifanya kwa ajili yake. Ni jambo la muhimu sana kuweza kujikagua na kutambua nia yako iliyoko ndani kabisa wakati unapomuomba Mungu, wakati unapoimba, au wakati unapotoa sadaka, au unapowasaidia watu. Ni nia gani ulionayo? Ingawaje kwa kiasi fulani tunaweza kutambua nia zetu, lakini wakati mwingine mtu anaweza kweli asijue kama yumo ndani ya mapenzi ya Mungu katika yale anayoyafanya, au yuko nje kabisa na mapenzi ya Mungu. Maana maandiko yako wazi kwamba moyo wa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Moyo wa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Ile Yeremia sura ya 17 mstari wa 9. Moyo wa mdanganyifu kuliko vitu vyote, nani awezaye kuuona au kuujua? Kwa ndani ya mioyo yetu kuna nia ambayo inaweza ikawa na udanganyifu, au ikawa njema. Tusome ya Yakobo sura ya 4 mstari wa 3.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 3. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Kupitia Yakobo anasema kuwa hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kuna watu wengine hawajawahi kujibiwa kwa sababu wanaomba vibaya, nia zao ni mbaya, ndio maana wamechelewa kupokea majibu yao. Mara nyingi sisi huwa tumejaa ubinafsi. Watu wengi wanaomba kwa ubinafsi, kwa choyo. Tunamuomba Mungu kuwa tuna uhitaji wa mambo fulani fulani. Kwa mfano, Bwana naomba uniponye. Nini msukumo wako wa kuponywa? Nini nia yako iliyoko ndani ili uponywe, ili iweje? Bwana ninaomba unipatie mchumba. Bwana ninaomba unipatie pesa. Kwa taarifa yako, Mungu hatoi pesa, kwa sababu yeye hana benki na wala hajui hata noti za Tanzania zinafananaje, hazijui. Yeye anajua mioyo ya watu. Bwana naomba unipatie nyumba. Mungu hana nyumba na wala hajengi nyumba zako na wala hana mchumba. Yeye anaponya, anaokoa. Yeye anaachilia nguvu juu yako ili ujipatie mali, fedha na utajiri, na aweze kuliimarisha agano lake na wewe ambaye ameachilia hiyo nguvu. Na mwaka huu ni mwaka wa kutiwa nguvu, ili Mungu aachilie hizo nguvu upate mali na utajiri bila hata kumuomba pesa. Wengi wetu tunapokwenda kwenye nyumba za ibada leo, kwa sababu tu tunaenda kutafuta kupata. Wengi wanatafuta kupata, wanufaike. Kama anufaiki na jambo fulani, atajichomoa anaenda sehemu nyingine ambayo ataenda kupata. Wafilipi sura 3 mstari wa 12 hadi wa 14.
Wafilipi sura ya 3 mstari wa 12. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
Ameshikwa na Kristo Yesu.
Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma,
Akiyasahau yaliyo nyuma, akiyachuchumilia yaliyo mbele.
nikiyachuchumilia yaliyo mbele, na kaza mwendo niifikilie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Thawabu. Haleluya. Si kwamba nimekwisha kufika, yaani alikuwa hajafika katika hali ya utimilifu. Bado alikuwa ni mwanadamu na alikuwa na mahitaji ya kimwili, na bado alikuwa na mawazo yake na nia zake, lakini alisukumwa na upendo wa Mungu ili aweze kuchuchumilia yaliyo mbele, aweze kuifikia mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Anatenda neno moja tu, kuyasahau yaliyo nyuma. Wewe umeyasahauje yaliyo nyuma? Je, unachuchumilia yaliyo mbele? Je, unakaza mwendo? Ndugu, njia ya ufalme wa Mungu hakika ni nyembamba na imesonga sana, nao waionao ni wachache. Uwe mmoja wa watu hao ambao wanachuchumilia yaliyo mbele, ambao nia zao sio kupata vitu au wingi wa mali au mke mzuri. Tunatakiwa kumfanya Bwana Yesu kuwa namba moja katika maisha yako. Fanya nia ya maombi yako yote iwe ni Bwana kwanza. Tulikuwa na msemo Tanzania, kilimo kwanza. Sasa sisi sio kilimo kwanza, Bwana kwanza. Ukifanikiwa katika hilo, ni lazima Bwana naye atatimiza kwa upande wake Usemao hayo yote mtazidishiwa, ile Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Yaani hayo mahitaji ya chakula, mahitaji ya mavazi, mahitaji ya magari na kadhalika, vyote yeye atatuzidishia. Na hata kama Bwana hatatimiza kama vile tunavyotarajia, hilo halitakuwa kwazo kwetu kuweza kutufanya tuhangaike, tuibe, tuseme uongo, tutapeli, tumwache Bwana, tuache wokovu, turandarande mitaani, tukaacha wokovu wa thamani. Tutaendelea kusonga mbele kuwa washindi hadi mwisho. Maana hata Paulo alipewa mwiba maishani mwake ambao alitamani sana Bwana umuondolee ule mwiba, ambapo anasema kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, naye akaniambia neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Ile Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 8. Alimuomba Bwana amuondolee mwiba uliokuwa unamchoma, lakini Bwana akamwambia, maana uweza wangu hutimilika, maana neema yangu ya kutosha, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Ndio maana Mungu anamtumia mwemezi aliye dhaifu kuliko wewe ambaye ni mkamilifu sana. Mungu anatumia vitu vilivyo dhaifu. Na ndio maana hata Paulo alikuwa dhaifu, Petro alikuwa dhaifu, wote waliotumika walikuwa dhaifu. Kwa hiyo ni nia gani ulionayo leo kwenye moyo wako? Natumaini umenielewa kidogo, na Mungu akusaidie na Mungu akubariki ili ufanikiwe sana na ubarikiwe sana. Usiruhusu moyo wako ubebe nia mbili, uwe na nia moja ya Kristo iliyokuwa ndani yake. Ushughulike na mambo ya ufalme, alafu haya mambo mengine yatafata ufalme. Mungu akubariki.